Na yeye yule bibi harusi wangu mtarajiwa ambaye alikuwa ndio mke wangu mtarajiwa, anasema pia nayo hayakunishtua sana. Yaliyonishtua zaidi ni yale niliyoyazungumza, yale ambayo niliyazungumza kwa mama yake mzazi. Nilivyomwambia, we mama, una dhiki, una shida, unahisi kwamba mimi nikimwoa mwanao ndo shida zako zitaisha. Kwanza ninyi hamna upendo wa kweli, ninyi ni matapeli tu. Mmeona naenda South Africa kwa mnanitamani ili kwamba muweze kupata kitu fulani kutoka kwangu. Anasema nilizungumza nikayamaliza yote, sikubakisha hata neno moja. Niliyasema yote ambayo haikuwa sawa. Anasema haikuwa sawa kabisa. Nilijiona tu kwamba nilizungumza vibaya. Hakuna yeyote ambaye anaweza akazungumza hivyo kwa mzazi, hata kama umetofautiana na mtu kwa kiwango gani, hata kama na mtu mmeharibiana kiasi gani, huwezi ukavuka kwenye mahusiano yako na mwanamke halafu ukaenda kwa mama yake na kumpa maneno ya kashfa na mambo kama hayo. Anasema si sawa, haikuwa sawa, nilijua nimekosea. Anasema nililia sana, nikahisi sasa ninaanza kulipizwa kwa yale niliyoyafanya. Lakini nakumbuka kitu kimoja tu, mama yake na yule mwanamke aliwahi kuniambia, unajua unahisi kama vile umepata sana na umefanikiwa sana, yani wewe ndio kila kitu. Sasa nataka nikuambie hivi, utaenda na nguo 5 Afrika ya Kusini, lakini utarudi na 3. Anasema lile neno ambalo aliniambia yule mama lilinijia kwa nguvu sana. Nikasema ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwangu, ama labda ndio maana nimeharibikiwa. Manake kweli mpaka sasa sina chochote cha maana. Nimepata kazi nzuri kule kwa Wachina, nalipwa vizuri, nimepata kibali, lakini pia nimepata nafasi ya kuwa supervisor na bado naona ile nafasi nimepoteza kutokana na kuugua. Mbali na kuchapa kwangu kazi, kuwa mwaminifu, kujituma ili kwamba niweze kufanikiwa kwenye maisha, lakini naona sasa ile nafasi ya kuweza kufanikiwa ni kama vile inaniondoka kwenye maisha yangu. Anasema nilisikitika mno, nililia. Unajua si rahisi sana kwa mwanaume kulia, lakini anasema ilinifika na nililia sana, nililia mno. Lakini nikapanga kichwani kwangu na moyoni mwangu. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa naye pale kazini, lakini yeye alisimamishwa kazi kwa sababu alikutwa na wizi na alirudi nje kabisa ya mji ambako ni kijijini. Nikawasiliana naye nikamuuliza maeneo anakoishi na nini, maanake nilikuwa na nambari zake za simu. Akaniambia. Alivyoniambia nikamwambia hayo maeneo anayoishi nitajie baadhi ya vijiji. Alinitajia. Anasema nilishika jina la kijiji kimoja ambacho kilinivutia kwenye masikio yangu, ambacho hicho kijiji hakikuwa mbali sana na mjini, lakini mimi niliondoka nikaenda mpaka kwenye hicho kijiji. Lakini kabla ya kwenda kwenye hicho kijiji, naenda kwenye maduka kadhaa fulani hivi ambayo kuna kijana mmoja hivi alikuwa yeye ni mtaalamu mganga wa kienyeji, alikuwa anaenda kuchukua dawa humo. Anasema niliona tayari nimeumwa, nimekuwa na shida na matatizo na siwezi kufanya kazi, siwezi kutoka na kuonekana. Kwa hiyo nilibidi niamue kubadilisha aina ya kazi na kuamua kuwa mganga feki, mganga muongo muongo tu, kwa sababu mimi sio mganga, sijui chochote cha uganga, sijawahi kuwa mganga. Kwenye familia, kwenye asili yetu hakujawahi kuwa na mganga. Kwa hiyo niliamua tu kwamba hapa nitengeneze ujanja ujanja angalau niweze kupata maisha na maisha yaweze kuendelea. Anasema bwana, nilinunua dawa. Nilinunua dawa za aina mbalimbali, dawa za kujifukiza, dawa za maji, dawa za kuoga. Anasema nilivaa mashanga, nilinunua mashanga ya kuvaa shingoni mengi, kwa sababu nilikuwa naona mapicha picha ya waganga wa Afrika ya Kusini. Anasema nilichukua mangozi, nilichukua mavibuyu, nilichukua manini, nikaenda mpaka kwenye kile kijiji. Nilipofika nikawa nimeulizia kama naweza kupata mahali pa kuishi, na ilikuwa ni ngumu.
Anasema niliingia ndani kama kilomita 4 hivi, na baada ya kuingia ndani hivi kama kilomita 4, anasema nilijenga kibanda fulani hivi. Nilipata eneo nikajenga kibanda ambacho ndio kwa ajili ya uganga, lakini pia kwa ambako nilikuwa ninalala. Kile chumba ambacho ndio cha uganga nilitundika vibuyu kila mahali. Niliweka kila kitu, nilipanga, yani ukiingia nikaweka mashuka mekundu, mashuka meupe, mashuka meusi. Yani anasema ulikuwa ukiingia utajua umeingia kwa mganga kweli, lakini si kweli. Yala sikuwa najua hata chochote cha uganga, sikuwa najua. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa ni Muislamu ambaye siendi msikitini hata kuswali kwenyewe sijui kuswali vizuri, kwa sababu nilikuwa sijawahi kwenda msikitini na sikuwahi kuzingatia toka utotoni. Anasema nilivyomaliza niliweka bango langu, nilitengeneza bango kubwa, nikaliweka kuanzia kule barabara kubwa kabisa ya lami ambako watu wengi wanapita na kutoa maelekezo. Anasema watu walianza kuja bwana, mimi nilijua utani utani, lakini alianza kuja mtu mmoja. Joseph Tente anasema alivyokuja yule mtu bwana, mimi nilikuwa nacheza tu na saikolojia, namwangalia mtu naanza kumuuliza uliza maswali kwanza, alafu ninamwambia wewe una shida hii, wewe una shida hii. Anasema nakumbuka mteja wangu wa kwanza aliyekuja, alikuja kijana mmoja hivi, ambaye huyo kijana aliniambia kwamba ana mwanamke ambaye anampenda sana. Akanieleza na kunieleza vile anampenda, vile anamjali, vile ambavyo amemhudumia mara nyingi sana. Kwa sababu mtu alikuwa akija, mimi nilikuwa namuuliza mazingira ya hiyo shida yake ili nipate pointi ya kumdanganya. Anasema yule kijana alijieleza sana, akaniambia kwamba kwa hiyo mimi kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 30, zile tarehe za kupata mishahara kuanzia tarehe 27, 28, 30, tarehe 1 mpaka inafika tarehe 5, 10, huyo mwanamke huwa anakuwa nami kwa sababu anajua nakuwa na hela na huwa anakuwa na mahitaji mengi sana, na mimi huwa ninamhudumia kila kitu kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana. Lakini baada ya hapo nikiwa sina pesa, yule mwanamke huwa ananikimbia. Anasema hiyo hali inaniumiza sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye ninampenda, ni mwanamke ambaye ninamwamini, lakini ni mwanamke ambaye natamani anielewe kwamba mimi ni mwanaume ambaye nampenda. Anasema nitafakari, nikajua kumbe shida hapa ni kwamba huyo mwanamke anapenda pesa. Nikamwambia sasa, hutakiwi kuwa mkali, hutakiwi kumuonesha ukali, tumeelewana? Anasema huwa naumia. Anasema yule kijana aliniangalia akaniambia, sikiliza nikwambie bwana mganga, ninaumia sana kwa sababu nampatia pesa nyingi lakini hanijali. Kwa wakati mwingine napata hasira mpaka ninampiga. Hayo ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza yule kijana. Anasema tulivyokuwa tunaendelea, mimi nikacheza na saikolojia, nikajua tu kwamba hapa shida ni pesa. Nikamwambia ampigie simu yule mwanamke zile tarehe ambazo najua ni tarehe ambazo atakuwa na pesa. Nikamwambia basi huyu mwanamke ukae kimya, utulie, tumia hizi dawa, hizi za kunywa, hizi za kuoga, hizi za kujifukiza. Baada ya siku kadhaa nilimwambia zile siku ambazo zitaangukia tarehe 30 umpigie simu, na akiongea na wewe uwe mpole, uwe mstaarabu, na umuite, na ukimwita kwa busara atakuja, na hapo mtakaa sawa. Anasema yule kijana alitumia zile dawa kama kawaida na akaja. Yule mwanamke akampigia simu akaja. Alivyompigia tu simu nami akanipigia simu akaniambia, bwana mganga, bwana bwana bwana, yule mwanamke amekuja, niko naye, nimekaa naye kuanzia ile siku amekuja, sasa hivi ni wiki 3 na haijawahi kutokea. Huwa anakaga na mimi wiki moja, wiki moja na nusu anaondoka. Hizi ni wiki 3.
Anasema baadaye tena alikaa naye akamwambia yule mwanamke, bwana, mwezi umeisha huu sasa. Anasema alimwambia arudi tena aende akachukue dawa. Akaenda tena akarudi akapewa tena dawa. Yule mwanamke kaendelea kuwepo. Anasema ukweli hakuna dawa yoyote ya kweli niliyompatia, ila nilimwambia tu kwamba awe mstaarabu. Yule mwanamke anavyomwambia ampe kitu, ampe tu, kwa sababu ndio mwanamke anayempenda, kwa sababu inaonekana tu kwamba yule mwanamke nyota yake iko juu kuliko ya kwake. Kwa hiyo inabidi amsikilize yule mwanamke. Lakini ni uongo mtupu. Mimi nilicheza tu na saikolojia, nikajua yule mwanamke anapenda kusikilizwa, lakini pia yule mwanamke anapenda pesa. Kwa wakati ambao hana pesa, ajaribu tu kumsikiliza huyo mwanamke. Anasema yule bwana alifurahi sana, lakini ukweli hakukuwa na chochote. Anasema waliendelea kuja wateja. Nilikuwa maarufu sana. Nikipita hata mtaani watu wananyoshea vidole, nasema yule ni mganga ambaye ana dawa za kweli. Lakini si kweli kwamba alikuwa na chochote, si chochote. Ukija na kupanga kwanza na kuuliza mambo yako, alafu najua nitoke na kona gani. Anasema hiyo ndio ilikuwa ni lifestyle. Nilifanya ile kazi nikaa napata pesa. Ukweli nilipata pesa, pesa ya kutosha tu, na watu wengi waliniamini. Nilikuwa natoka pale naenda pale mjini, nanunua dawa, naongeza dawa, naongeza vibuyu, naongeza nini, yani mbwembwe zote za kiganga ndizo ambazo nilikuwa ninazifanya. Joseph Tente anasema hayo maisha yaliendelea na yaliendelea kwa muda mrefu kidogo. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, mimi tatizo langu linaendelea. Shida ya ngozi inaendelea. Tatizo la kuumwa macho lilikuwa linaendelea. Pesa ninapata ndio, lakini ilifika mahali ile shida ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ikabidi nitoke pale niende katika dispensary iliyoko pale. Niende dispensary na watu mbalimbali wakawa wananiangalia, huyu vipi? Huyu atakuwa na virusi vya ukimwi. Kila mtu pale kijijini walianza kusema kwamba nina virusi vya ukimwi. Hata wateja mbalimbali ambao walikuwa wanakuja kunihudumia walikuwa wengine wananiogopa, wananiangalia, wanahisi kwamba mimi nina virusi vya ukimwi. Lakini ukweli mimi sikuwa na virusi vya ukimwi, kwa sababu nilipima pale kijijini virusi vya ukimwi na wakaniambia, sasa wewe huna virusi vya ukimwi, utakuwa una nini? Umeonekana huna virusi vya ukimwi, utakuwa una nini? Ni shida gani hii? Anasema nilikuwa referred kwenye hospitali kubwa ya mjini kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi. Anasema niliondoka pale na kumbuka kulikuwa kuna wateja wawili watatu, nikawahudumia. Baada ya kuwahudumia nikaelekea zangu hospitalini. Mganga ambaye ameshindwa kujiganga mwenyewe. Lakini pia nakumbuka nilikutana na kijana mmoja akaniambia, sasa wewe ni bwana mganga maarufu, inawezekanaje unashindwa kujiganga?